Moja ya viungo bora wazawa kutoka ndani ya Tanzania katika safu ya kiungo cha ulinzi kwa ajili ya kwenda kuimarisha nguvu kwenye kiungo cha ulinzi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Fadlu Davids ameamua nini ambacho amekusudia kutoka kwa kinda huyu. Hapa nimepata nafasi ya kukwambia mawili matatu juu ya nyota huyu wa kimataifa wa Tanzania. Yes, klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club wamemtambulisha nyota mpya katika safu ya kiungo, wameendelea kuboresha kiungo chao, na huyu ni Hussein Daudi Semfuko, nyota wa kimataifa wa Tanzania kutoka kwenye klabu ya Coastal Union Mangush. Semfuko ni mchezaji mwenye wasifu gani, lakini pia Simba wanakwenda kunufaika naye katika eneo gani? Ndio kikubwa hasa ambacho nimekuletea katika wakati huu katika platform hii. Sasa Semfuko ni nyota, tukianza kwa profile yake, ni nyota kutoka kwenye kikosi cha Coastal Union, ndio timu ambayo ilimtambulisha katika kandanda, lakini ndani ya Coastal Union alianzia kwenye timu za vijana. Yes, na huko alikuwa chini ya kocha Ngawina Ngawina kwenye timu za vijana. Ngawina Ngawina ndio tunamfahamu, ni nyota ambaye alikuwa mchezaji lakini kwa sasa ni kocha msaidizi wa kikosi cha Namungo. Naam, sasa Ngawina ndiye ambaye alifanya naye kazi Semfuko katika timu za vijana, wakacheza tournament ya under 20 ya taifa. Performance ya Semfuko ilikuwa bora kabisa, hivyo Juma Mgunda na Joseph Lazaro kwa pamoja wakampromote kwenda katika senior team baada ya makubaliano na kocha wa kikosi cha under 20. Waliompandisha juu kwenye senior team, akacheza msimu wake wa kwanza 2023-24 na 24-25 ikiwa ni msimu wake wa pili. E bwana, miongoni mwa vitu ambavyo vilisurprise watu wengi, huyu kinda ilikuwa ni msimu wake wa kwanza anacheza ligi kuu, lakini alicheza kwenye daraja ambalo lilistajabisha watu wengi, kiungo cha ukabaji, akifanya kazi nzuri kabisa ya ukabaji. Tutakuja kuangalia ni kaliba gani ya mchezaji. Lakini baada ya kufika Coastal Union kacheza ndani ya misimu miwili tu, moja kwa moja amepata nafasi ya kusajiliwa na klabu kubwa miongoni mwa klabu kubwa Tanzania kwa maana ya Simba Sports. Sasa unaweza kuangalia hiyo safari ni fupi sana kwa maana ya timu ya vijana ya Coastal Union, senior team misimu miwili anakuwa promoted kwenda kwenye timu kubwa zaidi kwa maana ya Simba Sports. Huyo ndo Hussein Daudi Semfuko. Ni mchezaji wa aina gani? Sasa tunakwenda kuangalia hapa. Huyu ni kiungo wa ulinzi, kiungo wa ukabaji ambaye ukiangalia kwa namna ambavyo alikuwa akicheza kwenye kikosi cha Coastal Union, muda mwingi alikuwa akicheza karibu kabisa na walinzi wa mwisho kwa maana ya ma center backs wawili, yeye anacheza pale juu yao kwa ajili ya kuwalinda. Ni defensively minded, ni kiungo ambaye anafanya vitu vingi positive uwanjani. Work rate miongoni mwa vitu vyake, anakava eneo kubwa la uwanja licha kwamba ni kiungo nambari 6, na hiyo inatokana na nishati ambayo yuko nayo. Ikumbukwe Simba ni kama kuna project hivi wanaitengeneza kwa maana ya kusajili wachezaji ambao wana umri mdogo. Ni project ambayo alianza msimu uliopita, msimu huu amejaribu kumix na baadhi ya wachezaji ambao age yao imesogea kwa maana miaka 29, lakini hawajaacha pia kusajili nyota wa aina hii. Na kimsingi leo tu Simba ametambulisha viungo wawili kwa maana Morris Abraham pamoja na Semfuko Daudi. Nyota hawa wawili wote ni viungo, lakini maana yake ni kwamba Simba wanaendelea kuboresha safu yao ya kiungo, wakiwa wanajua falsafa na basics za Simba zinaanzia katika safu ya kiungo. Hivyo basi ndio maana tunaona viungo wengine wakiendelea kushuka ndani ya kikosi chao. Sasa tukibakia kwa Hussein Daudi Semfuko, ni nyota ambaye ndani ya Simba anakwenda kupeleka kitu gani? Kwanza ukiangalia umri wake ni miaka 21. Ni nyota ambaye ndani ya kikosi cha Simba tayari katika safu ya kiungo cha ulinzi wapo viungo wawili. Yupo Yusuf Kagoma ambaye alikuwa akicheza msimu uliopita, lakini yupo Alassane Kante katika hilo eneo. Hussein Semfuko anakuwa mchezaji wa tatu ndani ya eneo hilo la kiungo cha ulinzi. Kwa nini wanaendelea kuongeza viungo wa ulinzi? Kwa sababu ni tatizo ambalo limekuwa likiwasibu kwa muda mrefu. Simba imekuwa ikistruggle sana katika defensive midfielder. Hivyo kumuongeza huyu maana yake wanakwenda kuboresha zaidi katika hilo eneo ambalo lilikuwa likiwavuruga kwa kipindi kirefu. Semfuko huenda asiingie kwenye kikosi cha kwanza moja kwa moja, lakini ni aina ya wachezaji ambao kama atapata nafasi angalau ya dakika kadhaa ya kuingia uwanjani, basi anaweza kwenda kudeliver kwa ukubwa zaidi. Kwa nini? Kwa sababu ni mchezaji ambaye determination yake ni kubwa. Anatokea timu ya vijana ya Coastal Union na kuwa promoted na kwenda kwenye senior team. Ndani ya msimu wake wa kwanza ndo alicheza kwenye kiwango bora kabisa, hiyo 23-24. Ungeweza kufikiria kwa sababu ni under 20 maybe angehitaji kuzoea kucope na mazingira, lakini story ilikuwa tofauti. Yeye alivyopandishwa tu ligi kuu na akaenda kuperform moja kwa moja, maana yake hakuwa na pressure. Hiyo ndio tafsiri yake. Sasa kama hakuwa na pressure, anakwenda katika kipimo kingine, katika mtihani mwingine sasa hivi. Mtihani huu ni Simba Sports Club, timu ambayo ina dimandi mara nyingi zaidi ya kile ambacho alikuwa akikitoa akiwa ndani ya Coastal Union, timu ambayo ina pressure kubwa ya mashabiki. Kwa hivyo determination yake kama itakuwa iko smart, maana yake anaweza kwenda kuperform pia kwenye daraja lile lile au pengine zaidi ya pale ambacho alikionyesha akiwa na Coastal Union. Simba ukiangalia mpango wao ni project ya muda mrefu ya huyu nyota Semfuko. Ukiangalia wamempa mkataba wa miaka 3, maana yake ni mkataba wa kwenda kumwangalia zaidi. Ukiangalia baadhi ya nyota wengine ambao wamewasajili wamepewa mkataba wa mwaka mmoja, lakini wapo ambao wamepewa mkataba mwaka mmoja na kuextend mwingine, kwa maana nafasi ya kuongeza mkataba mwingine upo, lakini huyu Kinda amepewa mkataba wa miaka 3, maana yake ni for the project, yani ni nyota ambaye wanamwangalia zaidi msimu huu unaofuata na unaofuata tena. Kwa hiyo wanaamini kama ataperform vizuri zaidi, basi wanaweza kumuongezea. Yani ndani ya miaka 3 unaweza kujua project kama imefaulu au haikufaulu. Hivyo Simba wamesaini kiungo ambaye pia amekuwa akicheza kwenye kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania mara kadhaa, amekuwa akiitwa kwenye kikosi hicho, lakini daraja lake la ubora ni miongoni mwa credit kubwa ambayo imemfanya ahitajike na klabu ya Simba. Ikumbukwe Simba anayesajili ni mwenyewe head coach kwa maana ya Fadlu Davids. Hivyo basi amemuona Semfuko Charles, maybe alikuwa proposed tayari, kuna watu walimpendekeza, lakini lazima ajithibitishie mwalimu kwa maana Fadlu Davids. Ataangalia akiona daraja linaendana, mazingira yanafanana, anamvuta kwenye kikosi. Kwa hiyo Semfuko amepata hiyo deal ndani ya kikosi cha mnyama Simba Sports kwa ajili ya kwenda kuboresha ubora katika safu yao ya kiungo ili waweze kufanya vizuri katika kampeni inayokuja. Kumbuka Simba wana kiu ya mataji. Msimu uliopita hawakufanikiwa kubeba, lakini msimu unaokuja kwa hiki ambacho wanakifanya, kwa maana kusajili wachezaji wa kaliba namna hii, unaona kabisa kwamba wanakwenda kuitengeneza project nzuri. Sasa kwa wachezaji wazawa, hii ni miongoni mwa bidhaa adimu kuipata sokoni. Daraja ambalo Semfuko amekuwa akilionyesha ni daraja la juu ambalo pengine kila timu ingetamani kuwa naye, lakini Simba amefanikiwa kunasa huduma yake. Daudi Hussein Semfuko ndani ya wekundu wa Msimbazi Simba.